Jumla ya akina mama 116 wa mikoa ya Mtwara na Lindi wamefariki dunia kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2022 kutokana na masuala ya uzazi. Hali hiyo imepelekea mikoa hiyo ya kanda ya kusini kuandaa kikao kazi kilichofanyika kwenye ukumbi wa Boma mkoa wa Mtwara ili kuweka mikakati ya kukabiliana na tatizo hilo. Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed, ambaye ndiye mgeni rasmi, amewataka kujadili kwa kina na kupata mwarobaini wa jambo hilo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Na mimi nikiri kama mkuu wa mkoa wa Mtwara, sina hakika kwa wenzangu kwamba bado hali ni tete. Kwa hiyo ni waombe katika muda huu mtakaokaa kufanya mapitio haya, tujitahidi kuwa very keen na kuchukua case by case, ili mwisho wa siku tutoke na maazimio yatakayoenda kutuvusha kwenye tatizo hili.
Kwa majina naitwa Ashura Ausi, ni mratibu wa afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Mtwara. Hali ya vifo kwa mkoa wa Mtwara kwa mwaka 2022 haiko vizuri, kwa sababu vifo vimeongezeka ukilinganisha na miaka 4 ambayo imepita. Kwa sasa hivi tuna jumla ya vifo 84 vya kina mama, ukiachilia vya watoto wachanga.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Hamadi Nyembea, ni mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara. Sababu zile za kitaalamu ambazo zimekuwa zikipelekea zaidi vifo vya kina mama ni kutokwa na damu nyingi wakati, kabla, wakati na baada ya kujifungua kwa kina mama. Ni tumeanza kutoa elimu ya haraka haraka vile kuwajengea uwezo watumishi wa kada zote, kuanzia mtumishi wa kada ya chini kabisa, watumishi wa kada za kati na watumishi wa kada za juu, ili waweze kuwa na uwezo wa kuweza kukabili zile dharura ambazo zinakuwa zinatokea kwa kina mama.
Naitwa Sofia Mchinjita, naratibu huduma za afya ya uzazi na mtoto kanda ya Kusini. Lengo letu kwa mwaka 2023 ni kupunguza hivi vifo vya watoto wachanga na vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi. Maana kwa mwaka jana 2022 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tarehe 31 mwaka 2022 vifo vya kina mama kwa mkoa wa Lindi vilikuwa 32 na mkoa wa Mtwara vilikuwa vifo 84. Jumla ya vifo ni 116.
Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.